Punde. Leo hii muda huu, mguu kwa mguu, safari inatupeleka hadi katika nchi ya Yemen. Tunapofika katika nchi ile, tunapanda bajaji, tunaenda mpaka katika mji mkuu wa Sanaa. Tukiwa katika mji mkuu ule wa Sanaa, tunakuta taarifa ya kushtua. Taarifa hiyo ni kwamba Marekani ikishirikiana na Uingereza wameishambulia nchi ya Yemen. Leo asubuhi tarehe 12 mwezi wa kwanza 2024, umeamka na habari za kusikitisha kwamba Marekani na Uingereza zimeivamia Yemen na kuishambulia. Katika mashambulizi hayo, Marekani imetumia meli ya kivita iliyo katika nchi ya Cyprus, na kutoka katika meli ile zikaachika ndege za kivita 4 za Marekani zinazojulikana kama RAF Typhoon. Meli hizo zimewekwa pale kama ngome ya Marekani, kama kambi ya Marekani. Basi ile meli ilipoachia zile ndege, ndege zikaruka mpaka Yemen na kushambulia mji mkuu wa Yemen, Sanaa, pamoja na mji mwingine wa Riyadh ambao ndio ngome ya bandari katika nchi ya Yemen. Habari hizo zinaeleza kwamba Marekani ikishirikiana na Uingereza kwa msaada mkubwa toka Australia na Canada zimeenda hadi katika nchi ile kwa lengo la kupambana na Wahouthi wa Yemen na jeshi lile la Yemen, wakiwa na lengo la kulipiza kisasi na kuwazuia Yemen wasiendelee na operesheni yao katika Bahari Nyekundu. Habari kutoka katika mji ule wa Sanaa, tunaambiwa kwamba raia kadhaa wameamka na kiwewe kwa kusikia milipuko mikubwa 4 mpaka 5. Na Marekani wakati huo huo inasema kwamba imelenga kambi za kijeshi, vituo vya kijeshi na vituo vya kurushia makombora katika nchi ile. Hayo yanajiri baada ya Yemen kuamua kwamba hakuna meli ya aina yeyote ile itakayopita katika bahari ya Sham na kukatiza katika mlango bahari wa Bab al-Mandab kuelekea nchini Israel kwa lengo la kupeleka silaha, kuupelekea utawala wa Israeli silaha kwa nia ya kwenda kuangamiza umma wa Kipalestina pale Gaza. Kwa lugha nyingine ni kwamba shambulizi hili linajumuishwa, linaunganishwa, linaenda sambamba na vita inayoendelea kati ya Hamas na Israel. Katika taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la Yemen ni kwamba Yemen haitokaa kimya kutokana na shambulizi hilo. Yemen itajibu na imeamua kwamba Marekani na Uingereza zitajibu kile zilichokitenda leo hii asubuhi. Ikumbukwe kwamba Yemen iliamua kwamba meli aina yeyote ile itakayokatiza katika maji ya Bahari Nyekundu ikijulikana kama bahari ya Sham kuelekea nchini Israel kwa lengo la kupeleka misaada Israel, basi hiyo meli itakuwa ni halali yao. Kitendo hicho kimewaudhi Marekani, kikawaudhi washirika wa Marekani ambao ni wasaidizi wakubwa wa Israel, na ndio chanzo hasa cha mashambulizi haya. Marekani ikiwa na hasira na Irani baada ya Irani kuiteka meli ya Kimarekani toka katika bahari ya Sohar nchini Oman hapo jana. Marekani ikiwa na hasira na Irani sababu Irani ndo msaidizi mkubwa wa Yemen katika vita inayoendelea nchini Yemen tangu mwaka 2012. Iran ndo ameilinda Yemen tangu mwaka 2012 kutokana na vita inayoendelea kule ambayo dunia haina habari nayo. Ni kutokana na jambo hilo, muda huu tunaoongea, nchi ya Urusi imeitisha kikao katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa leo hii saa 4 asubuhi wajadili kuhusu uchokozi huu uliofanywa na Marekani na washirika wake nchini Yemen. Je, hizo ndege zilikuwa wapi muda wote? Mbona hizo ndege zimeshindwa kwenda Urusi? Hizo ndege zimeshindwa kuishambulia Urusi, zinaenda kuishambulia Yemen. Hiyo Marekani na Uingereza wameshindwa kwenda kuishambulia Urusi, leo hii wanaenda kuishambulia Yemen. Mzozo huu unatupeleka wapi? Dunia hii inaelekea wapi? Kila kukicha yanazuka mambo mapya. Taarifa zaidi juu ya kinachoendelea katika ulimwengu kuhusu tukio hili na mengineyo mengi tutazipata kupitia hapa hapa katika chaneli yako hii hii kila siku.